Usisahau kusubscribe, like na comment.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kufurahi kwa pamoja kwa filamu ya Nipe Changu. Baada ya kuwa filamu ya kitaifa, leo hii inaitangaza rasmi imekuwa filamu ya kimataifa. Kwa nini imekuwa filamu ya kimataifa? Kwa sababu leo hii tuna introduce au tunawaletea kwenu muweze kuifahamu na kuwafikishia raia MPTV. Narudia tena, filamu ya Nipe Changu kwa mara ya kwanza itaonekana dunia nzima kwenye application ya MPTV. Ni application yoyote mwenye simu ya Android, mwenye iPhone ana uwezo wa kupakua application hiyo na kuweza kuiona filamu hiyo, ila maelekezo mengi zaidi tutayapata muda si mrefu. Lakini pia niwashukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ndio mnachukua habari kuwafikishia raia. Nisingependa kuongea mengi sana, ila niwaambie tu kuwa MPTV ni mkombozi wa wasanii. MPTV ni mkombozi wa filamu Tanzania. Karibu. Yes. Pisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa King Kasi Kabwita. Kwa wapendwa wa filamu wananijua kama Kasi Kabwita, ambayo nafanya kazi na Jerusalem Film. Nimeshawahi kufanya movie mbili, kuna Vita Baridi na Mzee wa Swaga, zote za Jerusalem Film, directed by JB Jacob Steven. Leo nimerudi Tanzania kuwatambulishia online TV ambayo is an application ipo online. Una download MPTV na unaangalia movie za kibongo na movie za kutoka nchini zingine. Tumekuja hapa kwa nini? Because hii MPTV, it's a Pan-African online TV station ambayo it covers the entire Africa. So uki-download ile application unalipa $4 for one month. Unaangalia movie zote za kibongo na kutoka nchi nyingine within Africa. Leo Nipe Changu ipo MPTV, unaweza kuangalia Nipe Changu, unaweza kuangalia Hatia ya Hemedi. These are things that we are saying. So kama mnavyojua kuna watu wakubwa kwenye industry ambao huwezi kuwakwepa. Mmemuona mzee wa Swaga Eric Ford, mmemuona au sio?
Bonge la Bwana.
Bonge la Bwana, Senior Bachelor, kila mtu yuko pale. So now I would like to actually officially announce that Jacob Steven is MPTV's official ambassador.
Hampigi hata makofi. Mbona mna roho mbaya?
Pigeni makofi jamani.
Just again, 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 again.
Yes.
Again.
Is MPTV official ambassador. He's our brand ambassador that is going to work hand in hand with us. Kama unataka kujiunga kwa nini? Kwa MPTV online, unampigia tu Bonge la Bwana, atakueleza jinsi ya kujiunga kwenye MPTV. For now, namwachia Bonge la Bwana for a few words before we close. Thank you very much.
Habari zenu. My Swahili is not good. Jamani, hii ni platform nzuri kwetu sisi waigizaji, platform nzuri kabisa. Moja kati ya matatizo mengi ambayo tuko nayo Tanzania when it comes to movie industry, uuzaji wa kazi zetu. Soko letu kwanza, lakini duniani kote nyinyi ni mashahidi, DVD ni soko la tatu.
Wanatoa hiyo offer pia kwamba movie ikiwa mpya naizindua pale kwenye cinema watu, and I think tukizindua kwenye cinema itaonyesha at least a week there.
Yes.
Si ndio? Kwa hiyo tutakuwa tumeshapata yale mapato tayari ya theater kama ambavyo duniani wanafanya. Na kwa sababu tumejipanga kuitangaza ile movie, we do hope kwamba ile one week at least kama haikurudisha, lakini three quarter ya hela itakuwa imerudi. Alafu inawekwa humu MPTV for one year. Am I right? Correct me if I'm wrong.
Yes.
Tunaiweka humu for a year, then tunamrudishia mwenyewe, alafu anauza kule. Mimi kwa mimi nguvu yangu kwa wasanii ni moja, niko nao karibu. Wananichukulia mimi kama baba regardless my age. Kwa hiyo I have that power kwa convince ma producer warudi tena kabisa, njia salama kabisa. Na Watanzania ambao mnanisikiliza na mnaniangalia through MPTV, tuna uwezo mkubwa sasa wa kutengeneza movie zenye quality, kwa sababu tuna uhakika, tuna platform nyingi za kurudisha hela. Na sasa tegemeeni movie zetu zishutiwe katika kamera ambazo mmekuwa mkiziona na mkidream kuziona. Waigizaji tunaweza kufanya sasa collab na mwigizaji yoyote, kwa sababu tunaweza tukawalipa. Unajua, kama hakuna uwezekano wa kurudisha hela, hizi zingine zote tunazoongea ni hadithi. Hakuna mtu atakuuzia script nzuri, kwa sababu script, mwandishi anaweza akawa na script moja tu kwa mwaka, kwa maisha yake yote. Akikuuzia lazima akuuzie kwa bei ambayo iko nzuri. Utawezaje kulipa kama bajeti yake ni ndogo? Lakini mwisho nachukua fursa hii kuwashukuru wakurugenzi, hasa CEO wa MPTV kwa kuniona mimi nafaa kuwa brand ambassador wa MPTV. Napenda pia tu niwaambie kuwa nimelipwa vizuri kwa nafasi hii ya kuwa brand ambassador and I'm very happy kwa kipato, lakini nawaahidi MPTV, nawaahidi wa Tanzania kwamba hii kitu itafanya kazi vizuri.